Kwa majina naitwa Roisia Mdumi, natokea Area C Dodoma. Mimi natoa ujumbe kwa ajili ya wazazi kuhusu watoto. Tuwalee watoto wetu, tuwatunze katika maadili ya kiroho. Tuangalie watoto wetu wasitembee tembee ovyo, watoto wetu tuwe nao, tuwatunze katika maadili ya kiroho. Kwa hiyo tuwaangalie watoto wetu, tuwatunze na tuwalee katika maadili mazuri. Hata mtoto anapoenda kutembea, mpe na mtu mkubwa akatembee naye. Hasa wazazi tuwe na watoto wetu, tuwalinde watoto wetu, tusiwaache watoto wazagae ovyo ovyo mitaani au kwenda kucheza ovyo. Lazima tuwe na ulinzi wa watoto wetu. Mungu awabariki wazazi wote katika mwaka mpya huu. Tuwalinde watoto wetu wanapofungua shule, waende na maadili mema.
Naitwa Beatrice Miai, natoka Msalato. Heri ya mwaka mpya. Ushauri wangu kwenye swala la hii sikukuu ya mwaka mpya, wazazi tuwaangalie sana watoto, lakini pia watoto wako wanaojitambua, ambao wanaelewa, wakiambiwa kitu hichi ni kibaya wanaelewa, basi wasikie kile wanachoambiwa na wazazi. Kwenye masuala mazima ya afya, tujitahidi kupima afya zetu, maana ukipima afya yako utaishi kwa amani, utaishi ukiamini kabisa afya yangu iko vipi, lakini pia inakuwa ni bora kujilinda, kwa sababu ukishajua afya yako iko salama utajua namna ya kujilinda, na kama una changamoto utajua namna ya kupata hizo huduma kwa ajili ya changamoto zako za afya.
Kwa jina naitwa Sewa Peter Sanjito, ni mkazi wa Mkulabi hapa Dodoma hapa. Kuhusu swala la ulinzi na usalama wa mtoto siku ya hasa hizi siku za sikukuu hizi, kikubwa ningependa kutoa ushauri kwamba kwa wazazi walinde watoto hiyo siku, wahakikishe kwamba watoto wanakaa nyumbani, hawaendi sehemu yoyote, kama chakula nini, burudani zote wafanyie nyumbani.
Naitwa Gaspar David Kilawe, ni mkazi wa Dar es Salaam. Hizi sikukuu kuhusiana na ulinzi wa watoto, kwamba wazazi wawe makini kuangalia watoto wao au kulinda watoto, especially kwa mfano Dar es Salaam wanaenda ufukweni kule, unaweza ukawacha watoto, kwa maana watoto mdogo anapofika baharini huwa na akiona yale maji anaweweseka, yani anataka kutamani kuingia. Na hivyo wazazi wawe makini, kwa maana ukimwacha mtoto dakika 5 tu akishaingia kwenye maji naweza kama mambo mengine. Tuwe makini na watoto wetu. Usimwamini mtu yoyote, hata house girl, hata nani ambaye ana mtu ambaye amemsindikiza kule, wewe wasimamie wewe mwenyewe. Na hata kama unaona hiyo hali sio nzuri, kataa. Kwani ukikataa wewe si mzazi? Kataa wasiende, kwani lazima waende? Wacheze nyumbani.
Naitwa Abubakari, natokea jijini Dar es Salaam.
Lakini kwa huku kuwaidi kufanya MBA
Napenda kutoa ujumbe kuhusiana na ajali ambazo zinapatikana mwisho wa mwaka huu.
nilikuwa na kaja tunaenda
Ningependa kuwapa wazazi taarifa kuzingatia watoto, kuwachunga watoto na madereva barabarani.
na sio
Ningependa
lakini vingine hivi kama vingine unajiongeza labda
wazingatie vile alama za barabarani, kuendesha, kupunguza mwendo ili kuepusha ajali.
na ile mtu ni.